University of Iringa. Hii ni siku pia nyingine ya Kijiweni Leo na mada ambayo iko hapa ni je, elimu ya Tanzania inasaidiaje wanafunzi kujiajiri baada ya kuhitimu masomo yao? Sipo peke yangu siku ya leo, kuna mwalimu wa chuo kikuu cha Iringa ambaye anafundisha hapa na pia kuna wanavijiwe ambao wataweza kuchangia mada. Karibu na sisi usitoke katika channel yetu. Mimi ni Shose Romward, mtangazaji wako. Karibu.
Asante sana.
Nini maana ya elimu kama unavyofahamu? Elimu ni nini?
Elimu maana yake ni kupata ujuzi au weledi wa kitu fulani.
Wewe kama mwalimu wa chuo kikuu cha Iringa, mfumo wa elimu wa Tanzania kama unavyoiona kuanzia shule ya msingi mpaka pale mwanafunzi anapohitimu chuo kikuu, unadhani baada ya kuhitimu masomo yake ile elimu inamsaidia kujiajiri? Maana wanafunzi wengi wanasubiria kuajiriwa na wako wengi sana mtaani wanasubiria ajira walio wengi. Unadhani elimu ya Tanzania inasaidia kweli wanafunzi hao kuweza kujiajiri?
Katika kupitia vizuri, kweli elimu ya Tanzania bado ina mapungufu. Ina mapungufu kwa sababu elimu ya Tanzania inaandaa wahitimu kuwa waajiri, sio waajiriwa. Yaani mtu ambaye anamaliza bachelor yake, kimsingi profession yake vile alichosomea inamwandaa bachelor level, inamwandaa awe mwajiri, awe bosi. Sasa katika mazingira ya elimu yetu ni kwamba tumerithi mitaala na nadhani ni wakati mwafaka sasa sisi kuja kuandaa mitaala yetu ambayo sasa inafanya sisi tuwe na elimu yetu ambayo itakuwa inatusaidia sisi kama sisi wa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania, ukisoma historia kidogo ya mitaala yetu imeanzishwa na nani, kulikuwa na malengo gani, utakuta ni elimu ambayo tumeirithi hivi kwa Uingereza. Kwa sasa tuliorithi mzungu hata siku moja hawezi kupata kitu ambacho kitakufanya wewe ujitegemee. Kwa hiyo obvious lazima atengeneze elimu ambayo itakuwa unategemea. Sasa ni wakati mwafaka kwa sisi kuandika mitaala yetu mipya ambayo itakuwa ni majibu yetu ya ajira. Na kimsingi swala lako nzuri kwamba inawasaidia kujiajiri. Jibu ni kwamba hapana, kama nilivyosema awali, mitaala yetu inamwandaa kijana awe bosi, awe mwajiri. Na hata kama akiwa bachelor level, akikaa sehemu kwa profession yake inatakiwa awe mwajiri, awe bosi, kiongozi. Kwa sasa ni wakati mwafaka sasa kuanza kuedit mitaala yetu kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu ili iendane na mahitaji yetu sisi.
Je, unadhani nini ifanyike katika Wizara ya Elimu ili wanafunzi wanapomaliza tu vyuo vikuu? Maana ukiangalia wengi hata sasa hivi idadi ya wanafunzi wengi wanaomaliza hao ambao wanamaliza vyuo vikuu wengi wanakaa mtaani, shangaa nasubiri kuajiriwa. Sasa unadhani ni kitu gani ambacho kifanyike kwa hao wanafunzi ili waweze kuwa wanajiajiri wao wasisubiri kuajiriwa?
Nashukuru sana kwa swali hili nzuri, na nadhani umeona wanapita kila sehemu waliochukua maoni wameona hilo, ndio maana wamekuja chini sasa kwanza kusema maoni kwamba sasa tufanye nini ili tuweze kutatua tatizo. Lakini kimsingi nafikiri Wizara ya Elimu itie moyo zaidi na waweze kufanya vizuri zaidi ni kuanza kuchukua maoni na kuyafanyia kazi, kwa sababu watu wametoa maoni sana. Yale maoni yao yaheshimike, kwa sababu ni wameona nao mapungufu na hisi wamejifunza vitu fulani, wanaendelea kujifunza vitu fulani kulingana na kitu ambacho wamepitia na kuona maoni ya watu kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nafikiria tukae chini kama sio Tanzania, wanapokuja tutoe maoni, tusiwaachie wao, kwa sababu elimu ni yetu sisi. Mwisho wa siku tuje kwa na mitaala mizuri na watu ambao wanahitimu wawe bora. Kwa hiyo ila tuongeze shule za ufundi ili sasa kuna watu ambao wata specialize kwenye masuala ya technical part, kwa maana watu ambao wana vipaji vyao. Tuongeze masomo ya michezo, kwa sababu michezo ni ajira. Masomo ya michezo, ziwekwe shule za michezo kwanza za msingi. Kwa hiyo unakuta mtoto mwingine ana kipaji cha mambo ya michezo na utamaduni na michezo, anaweza kaa anabobea kwenye kuigiza, anabobea katika mpira miguu, kwa wazo na nini, kwa na michezo mingine mingi. Kwa maana kuna shule maalum za michezo. Kwa maana kuna watoto ambao watakuwa specialized kwenye michezo, kuna watoto ambao watakuwa kwenye ufundi, ufundi wa umeme, ufundi wa fani mbalimbali, magari na kadhalika.
Utakuta baadaye tunaweza kupata mtu akimaliza saa 7 probably anaweza kawa tayari ameshajulikana ana ufundi gani, anaweza akachonga hata meza, akatuchengea, hata akatengeneza system ya umeme hata kachumba chumbani nyumbani, hii ni mama nyumbani mdogo mdogo anaweza kafanya. Anapoingia form 1 mpaka form 4, maana yake tunaweza tukawa na shule za ufundi pia. Kwa maana sasa huyu aliyefaulu ufundi atakwenda shule za sekondari za ufundi, ili mwisho wa siku akimaliza form 4 atakuwa ana weledi mkubwa zaidi. Na
Sana. Tunarudi kwa wanavijiwe. Tunaanza hapo kwa mwanakijiwe, utajitambulisha alafu nitakuuliza swali. Je, unadhani mfumo wa elimu wa Tanzania unasaidiaje mwanafunzi kujiajiri baada ya kuhitimu chuo kikuu? Wewe kama wewe hapo sasa hivi unasoma, kuna kozi unasoma. Je, inakusaidiaje wewe kujiajiri baada ya kuhitimu? Karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Pili Mwamwasi. Asante kwa swali lako mtangazaji. Kwa elimu yetu hii ya Tanzania sio kwamba inamsaidia mwanafunzi kujiajiri binafsi, isipokuwa inamfanya awe tegemezi kwenye sekta nyingine. Kama ingekuwa inamsaidia mwanafunzi mwenyewe kujiajiri baada ya kumaliza, basi tusingekuwa na wahitimu wengi huko mitaani. Lakini kile kitu ambacho wamesomea ni tofauti na anachoenda kukifanya mtaani. Ndio maana siku hizi ukianza kufuatilia vizuri, mabodaboda wengi wamemaliza vyuo vikuu, madereva bajaji, makonda wengi wamemaliza vyuo vikuu. Ni kwa sababu ile elimu walioipata sio ya kuwasaidia wenyewe kwenda kujiajiri huko mtaani. Kwa elimu ya Tanzania bado
Kwa wewe hapo kozi unaosomea inakusaidiaje baada ya kuhitimu? Inakusaidia kujiajiri au haikusaidii?
kozi ninayosoma mimi ipo pande zote, lakini itategemea mimi nitasimameje kwenye hiyo kozi. Kama ni yani inaweza kwa upande fulani, upande mdogo sana, inaweza yani inanijengea mimi uwezo wa kujiajiri, lakini ni mpaka niwe na kipato kikubwa ili niweze kujiajiri. Siwezi kujiajiri kwamba eti nimemaliza sina mtaji wowote nikaenda kujiajiri, hapana. Kwa mpaka niwe na mtaji, niwe na kianzio ambacho kitanisaidia mimi kuweza kujiajiri, lakini pasipo hivyo siwezi kujiajiri.
Tunaenda kwa mwingine. Je, nini kifanyike katika mtaala wa elimu ili kuleta matokeo chanya kwa vijana?
Kwa majina yangu naitwa Abdalla Musa. Na kwanza nimalize. Katika nini kifanyike ili tuweze kuletea elimu bora au kuweza kujiajiri wenyewe, ni kwamba serikali yetu inatakiwa kama alivyosema mwalimu, inatakiwa kwanza waanzishe au tuweze kuenzi na kuendeleza zile technical schools ambazo zinawezesha mtu ukiwa ametoka tuseme labda kuna wale wa shule msingi ambao wengine wanagoma kwenda kusoma juu, sababu wanajua kabisa napoenda labda sekondari naweza nikasoma mpaka chuo kikuu, lakini pia nikawa tu mtu mtaani. Anaweza mtu akatoka shule ya msingi akaenda katika zile shule na akapata ujuzi mkubwa ambao hata mtu ambaye anakuja huku katika vyuo hivi huenda akatoka hapa, lakini bado akawa tena mtaani na hata watu. Hivyo inamwezesha yeye mtu kupata ujuzi na kuendeleza maisha yake kama kawaida. Hivyo hivi vyuo ni muhimu sana kwa kutoka stage ya chini mpaka juu, hadi mtu aweze kupata ujuzi wake na kuweza kuendeleza maisha yake.
Asante. Tunarudi tena. Kuna swali hapa nasema ongezeko kubwa la wasomi mtaani wasio na soko limeshusha thamani ya elimu ya Tanzania. Yaani inatokea mtu kwamba mwingine hajawahi kufika hata shule, ila akipata tu sehemu mtu amemaliza chuo kikuu amehangaika, lakini bado anarudi tena mtaani anasema sasa mimi elimu niendelee kusoma elimu ya nini, naona haina faida. Je, watu kama hao unawashauri vipi?
kama nilivyosema, elimu kwa tafsiri yake ni kupata ujuzi na kupata maarifa zaidi. Kwa mtu akisema kwa sababu mtu fulani alimaliza chuo kikuu yuko mtaani hajapata kazi na mimi siwezi kusoma, yuko wrong sana, amekosea, kwa sababu elimu mara nyingi ilikuwa ni mali, ni rasilimali.
Unawashauri vipi watu kama hao?
Kwa mimi nawashauri wafute hiyo notion, wafute hayo mawazo, waende shule, kwa sababu huwezi kuishi bila elimu. Hiyo ndio kweli. Hata hawa matajiri ambao wana fedha bado sasa hivi wanatafuta elimu, wanafundishwa wengine private, wanaitwa walimu, wanatoa fedha, na baadhi wameona mapungufu. Inawezekana tukifanya interview nao watatuambia Nini maana ya elimu? Wameajiri watu kwenye sekta mbalimbali, kwenye biashara zao. Probably wangekuwa na elimu, kuna baadhi ya section wangekuwa wanafanya wao, lakini wao utakuta wanafanya watu wengine ambao wameenda shule, sasa wanawaajiri kwa kuwapa fedha. Kwa hiyo hawa watu wafute mawazo ya namna, elimu ni msingi wa maisha.
Kuna wengine wana ile kwamba wana mawazo chanya kwamba elimu, mimi nikipata elimu nataka nipate elimu ili nipate pesa. Kuna watu wa hivyo. Je, unawashauri vipi watu kama hao? Kwamba mtu anasoma ili apate pesa, yaani asomi kwa sababu ya ujuzi fulani. Ndio maana unakuta muda mwingine hata ukienda hospitalini huko unakuta daktari shangaa kwa kitu kingine ashindwe kutibu, sababu alikisomea partially tu kwamba ni yangu mimi niajiriwe tu nipate pesa nikidhi mahitaji yangu. Unashauri vipi watu kama hao ambao wanasoma ili kwa haraka haraka wapate ujuzi kiundani zaidi ili waweze kuweza kusaidia jamii? Ili yeye anawaza kwamba nikimaliza tu hapa nataka nipate pesa, baada ya kupata ujuzi ili kuenda kusaidia jamii. Unashauri vipi?
Mimi nashauri kwanza hawa watu wa namna hiyo, kama mtu amesoma, kama amesomea ualimu, alafu mwisho wa siku anataka hela ya kufundisha, kudeliver zile service, huyo kidogo ndio tunasema pale panakosewa. Yaani hatukumspecialize. Kama mchezaji wa mpira mzuri angefanya vizuri kwenye mpira wa mguu, lakini sasa ameenda kwenye ualimu, lakini kwa sababu ameumba na kipaji chake, na hicho kipaji chake huwa kinakuzwa na Mungu mwenyewe, na Mungu anataka kile kipaji kiweze kuwa delivered kwa watu, yaani iwe ni huduma kwa watu. Sasa maanake yule mtu anakuwa hatoi huduma, ila anataka pesa. Kwa hiyo nashauri jambo moja, kama mtu amepata elimu na ana ujuzi wa hicho kitu, wache kutanguliza hela kwanza, tanguliza huduma, hela zinafuata, fedha zitapata tu, lakini huduma kwanza. Huwezi kusema nipate fedha kwanza ili niweze kumtibu mgonjwa, hii ni hatari. Lakini kama kweli wewe ni daktari na una kipaji cha udaktari na Mungu alikuita kwa ajili ya kuwatibu watu, mimi nadhani utatibu kwanza mtu, alafu utafuta fedha. Kwamba sasa tunajua kabisa hapa kuna baadhi ya watu, huyu anafiti huku, huyu anafiti huku, au yeye mwenyewe anataka nini? Kwa sababu hakuna mtu ambaye asiyemjua mtoto kipaji chake, hata nyumbani unajua kabisa mtoto huyu anapenda mambo ya fundi, au mtoto huyu mpira, huyu mtoto anapenda hiki. Kwa hiyo wanakuwa wanajichuja kabisa toka chini, waweze kumgundua chuo kikuu, haiwezekani. Chuo kikuu kuna ndani ndio huko sana. Toka mtu kama swali lako unasema anataka hela kuliko huduma, kwa sababu alienda kwa sababu anataka mkopo, sio mwalimu, lakini amesomea walimu bila apate mkopo. Sasa anaona maisha yanachelewa, anataka fedha kuliko huduma.
Turudi kwa wanavijiwe kwa upande wako. Je, elimu ya Tanzania unadhani nini kifanyike ili uweze kubadilisha mfumo wa elimu wa Tanzania?
Kwa majina yangu naitwa Grace Samson. Kwa mimi ninavyoona, elimu ya Tanzania inabidi ibadilishe mfumo kuanzia chini, kama alivyosema mwalimu pale mwanzo, ibadilishe kuanzia watoto wanapokuwa wadogo, waangalie vile, yani mitaala ibadilishe kwamba mtoto alipokuwa mdogo waangalie nini anachokipenda. Kuna mwingine anapenda kuchora. Sasa unaweza ukamjua mtoto kuanzia akiwa mdogo, unakuta huyu anapenda kuchora, yaani kazi zake muda mrefu unakuta ni kuchora, mwingine utakuta kupika, mwingine utakuta labda anapenda mambo ya umeme. Hasa vile kuangalia kuanzia wakiwa wadogo na mitaala ikatengenezwa kwamba mtoto huyu ukimwona anapenda labda kitu hichi, labda kupika au anapenda labda kuchora, mkamwanzia kuanzia kule chini, mkabadilisha kuanzia kule chini kwamba hao wanaopenda kuchora labda watasoma masomo yao haya na wengine hivi. Vile tunaweza kubadilisha mfumo wa nchi hata huku juu, baadaye tutakuja kupata watu wengi ambao wana kazi zao na sio wanaobaki mtaani tu hawafanyi chochote.
Ah, sawa. Je, wewe kwanza unayosomea wewe inakusaidiaje kujiajiri?
Kozi ninayosoma mimi inanisaidia kujiajiri kwa baadaye, lakini kuna mambo ambayo yanatufanya tunashindwa kujiajiri wenyewe, kama alivyosema dada pili mara ya kwanza kwamba unakuta umemaliza ndio unataka kujiajiri, hauna kipato, unashindwa unajiajiri vipi? Kwa hiyo inabidi usubiri mpaka usikie labda kuna ajira sehemu fulani ndio ukaombe kazi, ila bila hivyo huwezi ukajiajiri.
Fani yako ambayo unasomea sasa hivi, je, ulipanga tuko mdogo ulikuwa una ndoto gani?
Nikiwa mdogo yaani sikuwa na ndoto ya kusomea hichi ambacho nasomea sasa hivi. Nilikuwa nasomea, yaani na mipango ya kusomea kitu kingine. Sema sasa unavyozidi kwenda mbele unakutana labda elimu, yaani vitu vigumu, masomo magumu na vile kuandaliwa kuanzia ukiwa mdogo, Unakuta umechanganyiwa masomo mengi, kwa mpaka unapofika huku juu unajikuta hiki nachotaka kusomea mbona kigumu na mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo nikaamua acha nibadilishe, nakuta na huku napo naona kuna unafuu, labda naamua nisome hicho.
Shukrani sana. Tunaenda kwa mwanakijiji mwingine. Je, elimu unayoipata inakusaidiaje kutambua fursa ambazo zinakuzunguka?
Kwa majina yangu naitwa Robert Method, nasoma BBA Business Administration. Elimu ninayopata inanisaidia kupata fursa ambazo zinanizunguka. Yaani mimi nasoma mambo ya biashara, si ndio? Na sasa hivi dunia, yaani dunia inavyoenda, na kwenye kozi yangu kuna mambo ya, yaani nasoma mambo ya IT, yaani kwa hiyo nagundua biashara siku hizi nini ni online. Kwa hiyo kozi ninayosoma naona kama nimefika nipo sehemu sahihi, kwa sababu sasa hivi dunia ina biashara na ninachokisomea naamini kuwa baadaye naweza nikafanya jambo bila kuajiriwa, ila kikubwa ni mambo muhimu ambayo natakiwa kuwa nayo mimi mwenyewe ambayo naweza nikasaidia mtu mwingine. Kwa mfano kama vile mtaji, eneo sahihi ya kufanyia kazi yangu, unaona. Yaani kikubwa ni mtaji, kwa sababu mtaji ndio utasababisha upate eneo na kila kitu.
Unashauri vipi wa Wizara ya Elimu kuhusu huu mtaala wa elimu ambao umewekwa, ambao umebadilishwa sasa hivi?
Binafsi hata mimi naona, hata wao wenyewe wanaona kwa usahihi unapaswa kubadilisha, kwa sababu ajira imekuwa changamoto. Yaani mtaani huko ukifika kila mtu analalamika ajira, ajira, ila cha kuwashauri mimi ni mtaala wa elimu ufanye kubadilisha, yaani silabasi, yaani badilisho ambayo, lakini pia hata kwa unatoa hata elimu binafsi, unaona. Mimi naamini sasa hivi wanafunzi wa vyuo vikuu ni tofauti na wa zamani. Yaani wanafunzi wa sasa hivi wanapata elimu kutoka kwa, yaani wanapata elimu fulani hata kutoka kwa walimu ambao wanafundisha. Yaani walimu wanakwambia tangu ukiwa ile advance, ukiwa level, wewe soma, lakini tengeneza akili yako ujue mimi nitafanya jambo fulani. Yaani usitegemee moja kwa moja kwa ajira, ila hiyo elimu haipo kwenye syllabus. Ila ni elimu tu ambayo binafsi mtu anapewa labda na mtu mwingine, anapewa hata mtu ambaye ameshakutangulia. Kwa hiyo kutengeneza mazingira ambayo yatawafanya mwanafunzi yani aweze, yani aweze awe na hali ya kujiamini, peke yangu naweza kufanya jambo kuliko ile kusema mimi nitaajiriwa, unaona. Lakini pia shule, mimi naamini shule zipo hizi za shule za teknolojia. Kwa mfano kama pale Tanga Tech shule ipo, lakini miundombinu je, inaruhusu elimu hiyo ya teknolojia itolewe? Hapana.
Je, nini kifanyike kwenye mtaala wa elimu ili kuweza kupunguza idadi ya wahitimu wengi wanaomaliza vyuo vikuu wanaobaki mtaani tu, yaani wengi wanabaki tu mtaani, lakini hajui hata cha kufanya, kwamba amesomea kitu fulani, let's say kwamba amesoma kwa education, lakini anasubiria mpaka baadaye kuajiriwa, kwamba umeajiriwa shule fulani, sio uende fanye. Kwa nini asianzishe kama yeye pale, aanze labda tuition kidogo, yeye anasubiria mpaka kuajiriwa mpaka aitwe. Unadhani ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka watu wa idadi kubwa ya wanafunzi wengi wanakuwa mtaani?
Naam, kwa majina naitwa Benson Mlango, ni mwanafunzi wa Bachelor ya Journalism, mwandishi wa habari. Kwa ujumla, serikali yetu inahitaji kufanya juhudi za juu kabisa kwa ajili ya kufanya nini? Kuinua baadhi ya vipaji vya watoto toka wakiwa wadogo, na asilimia kubwa tunasema mtoto huwa anafanya kile kitu ambacho mzazi anafanya. Kwa hivyo serikali kama serikali ni vizuri kama itaweza kurudisha baadhi ya masomo ambayo tulikuwa tunayasoma huko nyuma, ikiwemo kama somo la stadi za kazi, ambapo mtoto alikuwa anaweza kuambiwa akaandae kitu chochote ambacho anaweza kukifanya, mfano kama kwenda kutengeneza vyungu, kuchonga visu, mishale, ambayo iliweza kudetermine, je, huyu mtoto ana kipaji cha aina fulani. Mtoto ameshindwa kuchonga kile kitu, watamtoa watampeleka kwenye michezo. Kwa maana kwamba kuna mtoto ambaye baadhi yao wanakuwa na vitu vya tofauti na wenzao ambao ni talented. Kwa hiyo ni vizuri kwa mzazi kutambua kipaji cha mtoto ni kipi, aweze kumtoa toka akiwa mdogo, aweze kumkuza katika malezi yake. Kwa mzazi pia awe na play part yake yeye kama yeye kumwandaa kijana toka akiwa mdogo kwamba aweze katika kitu fulani ambacho anaona mtoto anacho, ambacho kitamsaidia katika maisha yake baadaye.
Shukrani sana. Tunaenda kwa mwanakijiji mwingine hapo nyuma, tunaenda kwenda kutuelezea, je, kozi unayosoma wewe inakusaidiaje kutambua fursa ambazo zinakuzunguka katika jamii?
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Angel Pius Msele, nasoma journalism. Kozi yangu mimi ninayosoma kwanza ina vitu vingi ambavyo nadhani Sio mpaka nisubirie kuajiriwa, naweza nikajiajiri mwenyewe, kwa sababu nafikiri wapiga picha, ma MC wanaotengeneza hizi online TVs na habari mbalimbali za online ni watu ambao waliojiajiri wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwangu mimi kama mtangazaji, yani kama mwandishi wa habari ambaye ninatarajia kuwa mwandishi wa habari mzuri. Fursa ambayo ninaiona mbele yangu ni kwamba nina uwezo wa kujiajiri mimi mwenyewe kama mwandishi wa habari na nisitegemee kuajiriwa na vituo ambavyo viko tayari kwenye habari ambavyo vinatangaza habari mbalimbali. Naweza nikakusanya habari zangu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwa sosi mbalimbali ambazo nimeziona pengine sehemu, nikakusanya na nikapeleka kwenye gazeti fulani, nikaomba, wakiona inafaa wanaweza wakaitoa, kwa sababu ni habari ambayo inafanya nini, inafaa. Kwa hiyo nafikiri mazingira ya elimu yetu ya Tanzania, lakini kama ingekuwa ni mazingira ambayo yaliandaliwa mapema kwamba kuinua vipaji vyetu sisi. Unajua, mzazi ukiwa na mtoto unamtambua kabisa kwamba kama mwanangu anapenda kuimba, najua kabisa huyu ni mwanamuziki. Anapenda kucheza mpira, najua kabisa huyu ni mcheza mpira. Kwa hiyo kama elimu yetu ingetuandaa kuwa hivyo, nafikiri vijana wote ambao wako mtaani wangejua fursa zao, yani wangeweza kuenda kwenye fursa zao zile za elimu na wakasomea kile ambacho wanafanyaje, wanakijua. Lakini ukiangalia watu wengi sasa hivi wanajeopardize career kwa sababu wanaenda tu kwa ajili ya kupata kipato. Sio kwamba anaenda for fun, hapana. Anaenda kwa sababu anajeopardize career kwa ajili ya kupata kipato. Lakini kiukweli kama mtaala wa elimu utabadilishwa sasa hivi na kuenda kwenye ile fursa kwamba watachukulia kwamba mtoto akiwa tangu mdogo tutamtengenezea mazingira ya kujua kipaji chake mpaka atakapofika huko anapofika ataweza kujiajiri yeye mwenyewe, na nafikiri tutakuwa tumetokomeza kabisa swala zima hili la.
Shukrani sana. Tunarudi hapa kwa mwalimu, wito wako kwa serikali ni upi?
Asante sana. Nadhani serikali izidi tu kuendeleza mchakato wa kuedit mitaala, kubadili mitaala, kwa sababu wameanza. Kama wameanza, tuwape ushirikiano na wafuate maoni ya watu, wanataka nini. Nadhani wakifuata maoni ya watu tutaenda vizuri. Sasa tulikuwa tumetengeneza katiba ya Watanzania, yaani hiyo tulikuwa tumetengeneza mtaala wa elimu kwa kwetu kwa Watanzania, hata kuwa mshiriki mzungu au nani, ni mahitaji yetu sisi, itakuwa mahitaji ya sisi Watanzania.
Shukrani sana. Tumefika tamati ya kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Shose Robert, nasi uweze kujumuika nasi kipindi kifuatacho. Usisahau kusubscribe, kushare na kuweka comment katika YouTube channel yetu UoI TV.